Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nizungumze ya kwangu machache. Kama mlivyotambulishwa, mimi kwa majina naitwa Fatma Hassan Tofiq. Mimi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ustawi na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo hapa niko kwenye eneo langu la kazi na ninaamini tutaendelea kushirikiana. Leo isiwe mwanzo tu, basi Mwenyezi Mungu akitujalia tutashirikiana mengi, tutaelezana na kuelekezana jinsi gani ya kuweza kuendelea na mustakabali wa afya ya akili hasa kwa wanawake. Basi kabla sijaanza hotuba yangu, nilitamani turejee kwamba tuko katika series, katika wiki ya siku ya wanawake duniani kuanzia tarehe 1, kilele kitakuwa ni tarehe 8. Lakini kumekuwa kuna matukio mbalimbali yamekuwa yakitokea katika hizi tarehe. Naona ndio maana na wenzetu Akili Platform wakaamua leo siku ya tarehe 4 waweze kufanya tamasha lao. Natamani kwa uchache niwakumbushe kuhusiana na hii siku ya kimataifa ya wanawake ilianza mwaka gani na nini kilichosababisha mpaka siku hii ikawepo. Kutokana na maandiko ni kwamba siku hii ya kimataifa ya wanawake duniani ilianza kutokana na wanawake zaidi ya 15,000 walipoandamana mwaka 1908 mjini New York, Marekani, wakidai kwanza kupunguzwa muda wa kufanya kazi, kwamba walikuwa wanafanya kazi muda mrefu sana, lakini ujira wao ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo ina maana pale walikuwa wanataka haki sawa pamoja na wanaume. Lakini pia ikumbukwe siku hii ndiyo ilikuwa chimbuko la hadi kutokea siku ya wanawake duniani. Na sisi wanawake katika kipindi cha wiki yote hii huwa tunakaa pamoja kujadili kuhusu mafanikio tuliyoyapata katika sekta mbalimbali, kama ni swala la elimu, swala la biashara, masuala ya kijamii, ushiriki wa wanawake katika kuleta maendeleo endelevu, swala la malezi na makuzi na kadhalika. Lakini pia tunaangalia changamoto ambazo sisi kama wanawake tunazo, na changamoto zipo nyingi, na ndiyo maana leo wenzetu wa Akili Platform wameamua kuja kutukumbusha kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Kama alivyosema mwezeshaji mmojawapo kwamba watu wanafikiri kwamba afya ya akili au unapokuwa na matatizo ya akili mpaka huo umebeba makopo, unatembea unasema peke yako barabarani. Lakini kumbe kuna baadhi ya watu wanafanya matukio mpaka mnajiuliza, hivi huyu ana tatizo gani? Sasa kumbe mkimwona yule mtu, badala ya kumwonyesha vidole, badala ya kujiuliza, mngetafuta njia ya jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Inawezekana na msongo wa mawazo, inawezekana na madeni yaliyopitiliza, inawezekana amefanyiwa ukatili uliokithiri, pengine amefiwa, pengine labda amekataliwa na mpenzi na mambo chungu nzima. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo kubwa ambalo Tunatakiwa sisi kama wanajamii, sisi kama wanawake tuweze kupaza sauti, tuweze kusaidiana sisi wanawake wenyewe kwa wenyewe, lakini pia hata wanaume, kwa sababu tunaona kwamba haya matukio yanayojitokeza sasa hivi ya ukatili ambao umekithiri, umepita kiasi, hilo ni tatizo la afya ya akili. Mwanamume mwenye akili zake sawa sawa kwenda kumuingilia mtoto wa miaka 3 au 4 au 5, huyo ana akili sawa sawa? Si atakuwa na shida kichwani huyo? Inabidi kichwa chake kiwe examined. Kwa hiyo jamani, hili tatizo ni kubwa. Leo ndiyo tunasherehekea siku ya wanawake, lakini pia tatizo pia liko kubwa kwa wanaume. Kwa hiyo inabidi lazima tukae pamoja, tutafakari, tuelezane, tuelekezane na mwisho tuchukue hatua kabla hali haijawa mbaya. Mimi najiuliza sana kama mzazi, kama mlezi, kama kiongozi, ninaposikia katika vyombo vya habari, ninapoona, mimi bahati nzuri ni mwanaharakati wa haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo nina a lot of information kuhusiana na masuala ya ukatili ambayo watoto wa kike na wanawake wamekuwa wakifanyiwa. Na nimeifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 30. Na niwanong'oneze kidogo, mimi nilikuwa ni miongoni wa vijana ambao walishiriki mkutano wa Beijing wa mwaka 95. Kwa hiyo jamani, harakati iko ndani ya damu yangu. Ishu ya mtoto wa kike na wa kiume. Zamani tulikuwa tunaona kwamba watoto wa kike ndo wako hatarini, lakini sasa hivi watoto wa kiume ndo wako hatarini zaidi. Watoto wa kiume wako hatarini zaidi. Mtoto wa kike anaweza akapata ujauzito, akajifungua, akarudi shule, akaendelea na malengo yake, akafanya nini? Yakatimia. Mtoto wa kiume anaanza kuingiliwa kinyume cha maumbile, ambaye tulitaraji Mungu akimjalia akikua atakuwa baba, atakuwa mlezi mzuri, atakuwa kiongozi mzuri. Leo baba mzazi au mjomba au baba mdogo au binamu au jirani ndo anayekuwa wa kwanza kumfanyia ukatili mtoto wa kike, wa kiume. Zamani tulikuwa tunaamini ukimpeleka mtoto madrasa au akienda kusali msikitini nini, yuko salama, lakini huko nako usalama haupo. Tunasikia baadhi ya walimu wanawaingilia wale watoto kinyume cha maumbile. Lakini pia ukienda kwenye makanisa mambo nayo yako hivyo hivyo. Ukirudi nyumbani, baba, mjomba, binamu yuko hivyo hivyo. Sasa hawa watoto wa kiume usalama wao uko wapi? Akina mama tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa watoto wetu wa kiume, awe ni wa kwako asiwe wa kwako. Nataka niwape kisa mkasa kimoja. Dada mmoja alikuja akanifuata, simtaji kwa jina. Akaambia, unajua mheshimiwa, mimi nimesikia hivi pale nyumba ile pale kuna katoto ka kiume kanafanyiwa vibaya, lakini mimi naogopa kulisema hili jambo, lakini mimi najua. Nikamwambia, wewe sio mzazi mzuri. Ungetaka kumsaidia yule mtoto, ungekwenda kutoa taarifa ili kusudi waweze kufuatiliwa pale, kwamba mtoto yule wa kiume mdogo ana miaka 7 Anakaa na ndugu wa baba yake ambaye amemaliza form 4. Sasa yule kijana anamfanyia mambo yasiyofaa. Sasa binti yule, kwa sababu alishaanza naye kuvutwa vutwa na yule kaka, akaenda kumwambia mama jirani. Sasa yule mama eti naye anaogopa kwenda kuwaambia wazazi. Hiyo sio sahihi. Ukiona mtoto wa mwenzio, ona kama mtoto wako. Akiwa mtoto wako utanyamaza? Akiwa mtoto wako utanyamaza? Huwezi kunyamaza. Kwa hiyo ndugu zangu, hii tunaendelea kukumbushana kwamba swala la ukatili ni kubwa na limekithiri. Usalama wa watoto wetu wa kike na wa kiume uko mikononi mwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu wa kuwalinda hawa watoto, kwa sababu mwisho wa siku kesho anaweza akawa mkwe wako. Huwezi kujua kwamba una mtoto wa kike anakuja kuolewa na mwanamume ambaye ni shoga, inakuwaje? Au unamuona mtoto wako wa kiume naye anatembea akaweka vidole hivi, inakuja kweli? Hapana. Sasa sisi kama wazazi, sisi kama walezi, ni wajibu wetu kusimama kuhakikisha kwamba haya tunakemea, lakini pia tuwalinde sana watoto wetu wa kike na wa kiume. Akina mama oye! Akina mama oye! Afya ya akili oye! Afya ya akili oye! Kwa hiyo nilitamani niyazungumze haya, na sisi kama viongozi tunapokuwa tunakutana hapa, kuna mambo ambayo ni ya kukumbushana, ili kusudi kila mtu kwa nafasi yake, na nyinyi wote hapa ni viongozi, kwa sababu kuna viongozi wa taasisi, kuna viongozi. Hata wewe mama kule nyumbani, wewe ni kiongozi. Wewe baba kule nyumbani, wewe ni kiongozi. Katika jamii yako ile, wewe ni kiongozi. Kwa hiyo jamani, kila mtu atimize wajibu wake ili tuweze kupambana na swala la ukatili, kwa sababu limetaradadi na linatisha. Lakini nataka nitoe rai kwa wanaume. Wanaume, hebu mrudieni Mungu. Mrudieni Mungu. Kila mtu kwa dini yake, uwe Muislamu, uwe Mkristo, hata unayeamini miti, unajua kwamba kuna mtu ambaye ana nguvu kuzidi. Tumrudie Mungu. Mwanamume anayekwenda kumwingilia mtoto wa mwaka 1.5, anakwenda kumwingilia mtoto wa miaka 3, anakwenda kumwingilia mtoto wa miaka 7. Kama mmeona kuna klipu inatembea mtandaoni, kuna kijana wa form 2 ameingiliwa na jibaba kubwa. Yule mtoto ameenda kinyesi hivi, anaona nini pale? Ile ni tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo inabidi wataalamu wetu muendelee kuwaelimisha hawa watu ili kusudi mitazamo yao iweze kubadilika. Wako wanawake wengi wa kutosha, na wanajua kwamba siku hizi wanawake tumejikwamua. Hivi siku hizi kuna mwanamke anaweka mkono shavuni? Yupo. Pamoja na hivyo, pamoja na hiyo mikopo umiza, lakini wanawake si wako wanapambana.
Sisi wanakamati au mwenyekiti wa Akili Platform mkoa wa Dodoma Irene Sanga tuliamua kuanzisha Mikono Yangu Kipato Changu. Dhimi tuliangalia zaidi jamii na wamama wajasiriamali. Tukasema wamama ndio chanzo kikubwa cha maendeleo. Wamama siku hizi wameonekana kuwa nafasi ya kwanza kabisa katika jamii, katika nyanja mbalimbali. Lakini wamama hawa tukagundua kwamba wana matatizo mengi mengi yanayowakabili. Lakini matatizo haya yametokana na kitu gani? Tukafuatilia na kufanya uchambuzi, tukagundua basi wamama hawa hawana akili yao ina sintofahamu katika mambo mengi. Wamama wamekosa elimu ya afya ya akili ili kuweza kuendesha mipango yao mbalimbali. Tulimwangalia mama kama mjasiriamali.
Tukasema mama anapokuwa na akili safi, mama huyu anaweza akaiangalia familia, akawa mama bora katika familia. Mama anapokuwa na akili safi, anaweza kuwa akaendesha biashara, akaendesha kazi zake za ujasiriamali pasipo matatizo yoyote. Na mama anapokuwa na taarifa sahihi, basi anaweza kufanya vizuri zaidi kutoka ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Tukasema kwa nini tusiongee na wakina mama kuhusiana na afya ya akili? Tunaona mama wengi wanajizuru, wamama wengi wanajiua, wamama wengi wanapata shida kubwa katika mikopo. Unakuta kakopa huku, kakopa huku, wana vikoba 100. Wamama oye! Wakija sasa wakianza kumsuta sasa arudishe zile hela, wamama wengi wanapata frustration. Wamama wengi wanakosa muda wa kukaa na familia kwa ajili ya utafutaji. Kumbe familia pia ni muhimu. Lakini wamama wanapowekwa vizuri katika afya ya akili, kwamba afya ikiwa salama, basi uchumi utakuwa salama, mahusiano yatakuwa salama na mawasiliano. Wamama wengi na familia bora tumejisahau kabisa katika afya ya mawasiliano. Watu wengi tumetafuta uchumi zaidi ambao unatuvuruga akili zaidi, lakini tumesahau mawasiliano kati ya Mungu na mtu mwenyewe na mtu na mtu. Muumba ni kitu cha kwanza. Ndio maana pia tutazungumzia afya ya mawasiliano. Tukaangalia, kwa hiyo mama akiwa vizuri katika nyanja tatu, akiwa vizuri katika uchumi, katika mahusiano, katika mawasiliano, kwa pamoja tunaweza kuitengeneza afya bora ya akili. Wamama safi! Wamama safi!